Nilienda kutaka kujua kwa sababu baba mchungaji amekuwa ni mtu ambaye anasimamia haki na haki ambazo anaziangalia upande wa serikali kwa watu wa kawaida kwenye makanisa. Amekuwa ni mtu aliyesimama katikati. Kwa hiyo leo nilienda kumuona kwa sababu wiki iliyopita nilishuhudia akiwa na afya yake ambayo haikuwa nzuri, na bahati nzuri leo nimemkuta ni mtu ambaye angalau ana furaha, ana amani na anaonekana afya yake kidogo inaendelea vizuri. Kwa hiyo nimeona ni
Barua hii waliandika wenyewe kwa mkono wao, wakasaini wenyewe kwa mkono wao, wakasema barua hii itatumika kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza itatumika kama kibali cha kufanya ibada ndani ya wilaya, na ya pili ni barua ya kuombea kibali cha usajili ndani ya taifa. Lakini sasa wanaikataa, mara waseme ni nakala, ama wanasema hiyo haitoi kibali, wakati tulitumia kuomba kibali cha kufanya mikutano hiyo walikubali na mikutano tulifanya, lakini sasa wanasema hatuitambui. Risiti inaonyesha maombi walipokea Dodoma.
Niongelee swala la mchungaji Mbarikiwa. Ndugu wa Tanzania, kwa wingi wenu na kwa umoja wenu, naomba mnisikilize, lakini mlifanyie kazi hili jambo. Tuziombe mahakama zetu. Swala la Mbarikiwa aliyefungwa miaka 3 gerezani kwa kufuata utaratibu na namna serikali yetu inavyoendesha taratibu zake halikuwa sawa, na kesho ni siku ya rufaa yake kwenda kusikiliza. Tuziombe mahakama, tuwaombe watu ambao wanakwenda kulisimamia hili swala kesho wakatende haki kwa Mbarikiwa, kwa sababu tunaamini ile kesi ilikuwepo kwa muda ambao imeendeshwa, lakini namna hukumu ilivyotolewa haikuwa sawa. Hukumu inatolewa ndani ya dakika 10 na mtu anakwenda gerezani kufungwa kwa sababu ambayo inasemekana anaendesha huduma ya kuhubiri Injili bila kibali. Mbeya tuna makanisa mengi sana, na mpaka sasa hivi naweza nikakadiria kwamba kuna makanisa zaidi ya 300. Sidhani kama yote yana vibali, na sidhani kama wote wanaofanya shughuli za kuhubiri Injili wanakuwa na vibali kwa makanisa yaliyoko Mbeya. Kama ndivyo, basi serikali itafunga watu wengi sana, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Niombe serikali ibadili mfumo wa namna inavyoziendesha mahakama kwa kuziamria maamuzi ambayo ni maagizo kutoka kwa mtu ambaye amewaajiri, ili tu wamfurahishe kutetea ajira zao. Niwaombe Watanzania, niwaombe wana Mbeya wengi, Watanzania wengi mnaoishi Mbeya, kesho tujumuike pamoja tukasikilize rufaa, lakini mahakama ikatende haki kwa mchungaji Mbarikiwa. Mmoja akiiona maamuzi yatakayotolewa, aamini kwamba mahakama zetu zinatenda haki, aamini kwamba mahakama zetu ni sehemu ya kimbilio kwa kila Mtanzania, sio kimbilio la wenye pesa na wenye maamuzi na wenye matamko. Mungu atusaidie kesho, na Mungu akamsaidie Mbarikiwa, na Mungu akawasimamie wale watakwenda kufanya maamuzi ya kesi yake Mbarikiwa kesho, haki ikatendeke.
Ndugu zangu, ni shukuru kwanza kwa kunitembelea. Kwa kifupi ni kwamba ni kweli nimetoka gerezani na nimetoka gerezani na wenzangu ambao tumeachana hapo. Tulimtembelea leo Baba Askofu, Baba Mchungaji Mbarikiwa. Kama mnavyokumbuka, nilikwenda wiki iliyopita, tulizungumza na yeye na aliniita rasmi kunielezea baadhi ya mambo ambayo yanaendelea gerezani, na kama chama Nilienda kutaka kujua kwa sababu baba mchungaji amekuwa ni mtu ambaye anasimamia haki na haki ambazo anaziangalia upande wa serikali kwa watu wa kawaida kwenye makanisa, amekuwa ni mtu aliyesimama katikati. Kwa hiyo leo nilienda kumuona kwa sababu wiki iliyopita nilishuhudia akiwa na afya yake ambayo haikuwa nzuri, na bahati nzuri leo nimemkuta ni mtu ambaye angalau ana furaha, ana amani na anaonekana afya yake kidogo inaendelea vizuri. Kwa hiyo nimeona nizungumze hili kwa sababu jambo la msingi niseme tu, nianze kwa kumshukuru Mungu muweza wa yote, amefikia kumweka mpaka amekuwa na hali ile, nimefarijika. Lakini mliniuliza pia kuhusiana na kesi yake. Ndugu zangu, mimi niseme tu kwa siku ya leo sitakuwa na maneno mengi, lakini nianze tu kuomba kwa Watanzania, lakini kwa wanambeya wote ambao ni watu ambao naamini watu wa Mbeya ni watu wa amani, watu wa Mbeya ni watu ambao hawataki bughudha na mtu, lakini inapolazimika watu wa Mbeya wanasimama imara kwa pamoja. Kwa hiyo na mimi niombe siku ya leo kila mmoja kwa imani yake amuombee baba mchungaji, kwa sababu kesho ni siku ya muhimu sana sana sana. Kwa hiyo siku ya kesho ambayo ni siku pekee ambayo wanakwenda kusikiliza kesi yake, wanakwenda kusikiliza, ndio siku ya maamuzi kwenye Mahakama Kuu tarehe 12. Ni waombe wa Tanzania, ni waombe wana Mbeya, ni waombe wapenda haki, niwaalike kesho walau kila mmoja atakayepata nafasi kwa wakati wake, na kama itamlazimu hautaweza kufika, basi kwa imani yako umuombe Mungu kwa imani yako, ili mradi kesho jaji atakayeshika kesi ya baba mchungaji kesho akatende haki, kwa sababu mahakama hizi ziko kwa mujibu wa mamlaka za Mungu. Sasa maamuzi yaliyopo, ninaamini kama kupata nafasi ya kusikilizwa mwanzo, basi kesho ikawe siku ambayo jaji atakayepitia faili lake akaone, kwa sababu hata Mungu alipoona Adamu amefanya dhambi, ametenda makosa, alikuwa anamuona anapofanya, lakini cha kwanza alimuuliza umefanya nini? Kwa nafikiri ndio muda pekee na ndio ujumbe wangu pekee ambao kama itasikilizwa klipu hii, jaji akazungumze na Mungu. Naamini kabisa mchungaji Mbarikiwa hakuwa miongoni wa watu ambao walitendewa haki ya kusikilizwa. Nafasi pekee ya baba mchungaji ni ya huyu jaji atakayekwenda kushika kesi yake kesho kuipitia, na ndiye atakayeona maelezo yake ya awali na malalamiko yake, kwa sababu kesi yake ilikwenda siku moja ikasikilizwa akafungwa. Lakini kwa mfumo wa mahakama zetu ambazo hukumu zao ziko sawa na za Mungu, ndio maana nikakumbusha kwamba kumbuke Adam na Eva wanapofanya tendo lile Mungu alikuwa anawaona, lakini alitoa nafasi ya kujitetea, akawauliza mmefanya nini? Kwa hiyo naamini kesho ndio siku pekee ambayo Watanzania wote wale ambao wanaamini katika haki, katika uzalendo taifa lao, kesho tuelekeze nguvu zetu, akili zetu, na wale ambao watabahatika kupata nafasi tukutane wote asubuhi Mahakama Kuu Mbeya. Kesho ndio siku ya mwisho ambayo tunaweza tukajua ukweli wa mahakama zetu katika kutenda haki. Nadhani niwe na maneno mafupi tu juu ya safari yangu ya leo kwenda kumwona Baba Mbarikiwa, na ameeleza kwa kifupi yeye ombi lake, anaamini Watanzania kesho, waumini wote kesho tutakutana Mahakama Kuu.
Barua hii inaonyesha walitwambia turekebishe vipengele viwili katika katiba, ibara ya 6 na ya 9. Na barua hii inaonyesha tulifanya marekebisho hayo na kukabidhi, lakini baadaye wakasema katiba yote hapana. Tukarekebisha, tukaiga nyingine, wakasema mume nakili kwa wengine. Mmoja wao akasema muneni mwasibu ili mupunguze mizunguko ya kuja hapa, yani mujiongeze ili mambo yaishe. Sisi tukaona kuwa hiyo ni dhambi, tukakata, na baadaye tukapokea barua ya kwamba maombi yenu yamekataliwa, vinginevyo mukate rufaa kwenda kwa waziri. Tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2020 tulikata rufaa kwenda kwa waziri. Tulitumia njia ya EMS kutuma barua hiyo, na tarehe 21 ilifika Dodoma. EMS alituambia alipokea Judithi, lakini leo wanasema barua hiyo hawakuiona. Machi 2022 tuliandika barua nyingine ya kukumbushia rufaa ambayo wanakiri kwamba waliona. Hata hivyo hawakufanyia kazi yoyote. Baadaye wakaanza porojo kwamba Mei 2022 walituandikia barua ya kukata rufaa nje ya muda, lakini barua yenyewe tukaja kuikuta tarehe 25 mwezi wa 8, wakati barua zote za nyuma walikuwa wakitutumia kwa email na kwa kutupigia simu. Lakini barua hii wakasema walituma kwa njia ya posta, pia hata ya kutupigia simu kutujulisha kwamba kuna barua waliandika. Hii ni kwa sababu ilikuwa porojo tu ili watimize lengo la ovwe. Na baada hapo wakatuandikia barua kwamba ametufungia kufanya ibada na hatimaye kutufungulia kesi.